And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwako, karibu kwa kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
Today I want to talk to you that you feel discouraged.
Tunataka kuongea na wewe ambayo siku ya leo unahisi
You are surrounded by problems everywhere.
umezungukwa na matatizo kila sehemu, hauna uwezo,
Things has been really complicated for you.
vitu zimekuwa haziwezekani kwako,
Hard, very hard for you.
vigumu sana kwako,
You are losing hope, you are losing faith.
unakosa tumaini, unakosa imani.
Look at this Bible verse here
Ona hii mstari hapa,
in the book of Micah chapter 7 verse number 7.
kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 7.
He says, "As for me, I look to the Lord for help.
Anasema, kwangu mimi nitaangalia kwa Bwana kwa msaada,
I wait confidently for God to save me.
ninamsubiria Mungu kwa ujasiri aniokoe,
And my God will certainly hear me."
na Mungu atanisikiza.
You see that Micah knew exactly where he could find help.
Kwa hivyo Mika alijua sehemu atakapopata msaada.
And that from God, the answer is for certain, is for sure.
Kwa uhakika alitambua atapata jibu kutoka kwa Mungu,
Because God doesn't fail to hear
sababu Mungu hashindwi kusikiza
and doesn't fail to help.
na hashindwi kusaidia.
And that's where I encourage you to seek your help from.
Na hapo ndipo tunakuhimiza utafute msaada wako.
Any sort of help,
Chochote ambacho unataka,
any kind of help,
chochote ambacho unataka msaada, utaipokea kutoka kwa Bwana.
you will get it from God. That's why we are going to pray.
Ndio maana tutaomba.
Let's take a short break. When we come back, let's pray for all the workers.
Tutachukua mpumziko mfupi, tutakaporejea tutaombea wafanyakazi wote.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
We are back with the workers' prayer.
Tumerudi na maombi ya wafanyakazi.
Now with the moment of prayer.
Sasa muda wa maombi.
Close your eyes.
Funga macho.
Holy Spirit, we pray for those who feel discouraged, losing hope, losing faith, even in themselves or in what they are doing. Because lately things has been difficult, surrounded on every side, exhausted all the options, but nothing helped. Holy Spirit, as the Bible says here, we look to you for help, because from you certainly the help will come. So in the name of Jesus Christ, we determine that this person praying with us will get help from you. Any sort of help, any kind of help, it comes from you, my God. Bless the water when we drink together in faith. Let us receive this hope, this faith, that indeed you will help us. In Jesus Christ's name, amen. Drink your water and receive the strength of God.
Kunywa kutoka kwa maji yako, pokea nguvu na msaada kutoka kwa Mungu.
You will receive the help of God.
Utapokea msaada kutoka kwa Mungu.
He will come to your rescue.
Atakuja kwa msaada wako.
Tomorrow we are back with another episode.
Kesho tutarejea na kipindi kingine.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.